Kwa njia ya Instagram ongeza vigelegele. Wanafuatilia kwa njia ya WhatsApp ongeza vigelegele.
Haleluya. Tukae. Nini ulichofundishwa kung'ang'ania baraka? Na uchunge sana roho za asili, kwa sababu zinakunyang'anya baraka. Roho za asili. Ijumaa tulifundisha roho za kiasili hapo, watu walitapika vizuri sana, Mungu aliwafungua. Kwa sababu unakuta umeng'ang'ania baraka, lakini hapa katikati una feki. Yakobo alipong'ang'ania baraka akabadilishwa jina, akaambiwa utaitwa Israeli. Hakwenda tena kubadilika. Lakini watumishi, kwa nini tunabadilika? Kwa nini tunabarikiwa alafu unafika mahali unajitenga na mtu ambaye amekutemea mate ya baraka? Uchunge sana, kwa sababu roho ya kiasili inaharibu maisha yako. Inakuharibuje? Unakaa mahali unaona haifai, unahamishwa, unahamishwa na mapepo, mara kesho uko kanisa hii, kesho kutwa uko hii, kesho kutwa uko hii. Ni zile roho za kiasili. Ng'ang'ania madhabahu, ng'ang'ania madhabahu, ng'ang'ania baraka ya madhabahu. Bwana asifiwe sana. Mimi nilipokaa kwa nabii wangu sikuwahi kwenda kwenye madhabahu nyingine. Hata nikikuta watu wanahubiri kwenye mkutano, sina kazi na mkutano. Mimi nimetosheka na mafuta ya nabii. Kwa nini nakwambia roho za kiasili zinakuharibia? Unakuta umebarikiwa alafu unaanza kumpiga nabii kwa maneno mabaya. Hii sio wewe, hizo roho za kiasili ndio zinakushughulikia. Kwa sababu anajua kabisa ukimtukana babako kiroho huna mahali ya kwenda. Unabaki hapo ubarikiwi tena. Na ndio maana pale askofu alipofundisha kwamba ng'ang'ania baraka, sawa, wengi mnang'ang'ania, mnakuwa nazo fedha, mnakuwa na magari, lakini baadaye unashangaa mtu anakuambia, ah, unajua mimi sitaki tena nikae na nabii. Kwa nini hutaki kukaa na nabii? Kwa sababu unataka bado kwenda kutenda dhambi, unataka kwenda kutenda vitu vya dunia. Sasa ukitaka kutenda dhambi, ile mafuta ya kinabii haikuruhusu mpaka utoke umkatae nabii, uone nabii hafai.
Ongeza makofi na vigelegele.
Sasa zile roho zinakushughulikia kwa sababu shetani hatatuweza. Anayesababisha shetani amweze ni wewe mwenyewe, lakini Mwenyezi Mungu ana nguvu juu yetu, ana mamlaka juu yetu. Bwana asifiwe sana. Na ndio maana ulipofundishwa neno la baraka, nini na kunyang'anya ile baraka? Ni wewe unamwachilia shetani anakutawala. Ameshakutawala kwa sababu kule mbinguni Mungu, shetani alimuomba Mungu akamwambia, Mungu naomba usiniue, niache na mimi nina uwezo wa kuwatawala hao watu kama wewe unavyowatawala. Basi Mungu akamwambia wewe nenda, utawatawala wale waliokubali, utawatawala waliofanyaje? Maana yake shetani hawezi kukutawala mpaka wewe ukubali. Ukimkataa ukang'ang'ana na Mungu, Mungu anakuwekea uzio, hawezi kukuingilia. Na ndio maana nakataka tu kidole anasema sijui nabii ataondoka lini duniani, sijui atakufa lini, lakini sifi kwa sababu sijamkubali yeye shetani. Mkatae. Hebu ulize jirani yangu, tunafeli wapi? Mahali mnapofeli kwa sababu mnamkubali nani? Shetani. Kama ni umbea unakubali, kama ni uzinzi unakubali, kama ni maneno ya roho mbaya unakubali. Kwa nini unakubali? Na ndio maana askofu alipofundisha neno la baraka, unashika kwenye baraka, unabarikiwa, upako unakuwepo. Lakini nafika mahali unaanza kumkataa nabii. Kama ni mchungaji anaposali anasali anasali, mwaka mmoja anarudi, akati ataonana na nabii tena. Utafikia hajui hata anabisha nini. Si babangu ni hii babangu, lakini unajua si anyway, unajua ni babangu, lakini sasa hivi namuona hafai. Wewe unanikosoa mimi? Wewe unaweza kunikosoa nikiwa maskini? Unikosoa nikiwa maskini. Ukiwa unataka kubadilisha unikosoe.
Lakini umeshakuwa na amani, umeshakuwa na hela, umeshakuwa na upako na nikosa. Ni shetani anakushughulikia. Anafanyaje? Sasa hivi hapa nikwambia haya, wangapi watakuja kulamba hii kiatu yangu sasa hivi? Wangapi? Hebu onyeshe mkono, wanakubali kulamba hii kiatu. Umesha mkono wangapi? Hebu simama, wanakubali kulamba hii kiatu ya nabii. Askofu kuona umekubali kulamba. Naona sikiliza. Sasa tukae tuelamba tusiogope. Naona sasa watu wako tayari kabisa kwamba tunafanya hivi, lakini inafika mahali anabadilika, unasema Mungu sitaki hata nimuone, licha ya kulamba kiatu sitaki muone. Simesha ni kwamba umemwachia na kuingilia. Kwa hiyo unakuta Israeli alivyo, Yakobo alivyoambiwa sasa utaitwa Israeli, hakubadilika tena, na ndio maana kuna Israeli mpaka leo. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo shughulikia sasa swala la kutokubadilika katika ulimwengu wa nini? Wa kiroho, usibadilike. Wewe ni kusonga mbele, kusonga mbele.
Yes.
Mtu mwingine anakwambia nikipata hela simwambii nabii. Kwamba nimepata, ataniambia kwa fungu la kumi. Uniambie sasa, matatizo yakitokea utakuja kuniambia, asema na nilikuwa nimeficha hela. Jamaa mmoja kanunua gari akaambiwa na wenzake, usimwambie nabii umenunua gari. Sasa kama umenunua gari ya milioni 10, atataka milioni 1. Sio mimi. Sasa Mungu anataka hizo sadaka kwa ajili ya kazi yake ifanyaje? Iende. Na ndio maana mtu ananunua kwa siri na nyumbani. Haya, kama umenunua gari ikakuangusha au ikaharibika, unaenda kumwambia nani niombee? Omba mwenyewe, rudi hapo mwenyewe. Kwa hiyo ni shetani la kuingia na kudanganya kwamba ukitoa sadaka kwa Mungu utafeli, lakini jitambue, kumbuka ulikotoka kwamba nilikuwa sifuri, nilikuwa nateseka, nilikuwa nateswa na mapepo na watoto wangu wanateswa. Kumbuka ili uwe sasa Mwisraeli, kwa sababu tunafundisha somo la nini? La Israeli. Sasa utakuwaje Mwisraeli? Mwisraeli gani uongo? Mwisraeli gani ana hila? Ni kama mimi unikute na hila wakati nafundisha watu kufanikiwa. Sitanishangaa. Hebu jitahidini na kuwafundisha wengine nje. Madhabahu iliyokubariki sio ya kuigeuka. Madhabahu iliyokubariki ni ya kuisogelea wakati unayo baraka. Sasa ukisogelea wakati unayo baraka, baraka zipungui, zinazidi. Zinafanyaje?
Yes.
Zinazidi, zinakuwa juu. Haleluya! Mpigie Yesu makofi. Sasa siku moja yule mtu ananiambia nimenunua gari lakini mbaya kabisa. Nikamwambia nini umenunua? Akaniambia nimeshakaa na gari sasa miezi 7. Nikamwambia haya. Nikamwambia sawa, pole. Umenunua shilingi ngapi? Mimi sina taarifa kwamba inatakiwa, nimeambiwa usimwambie kwa sababu atakwambia fungu la kumi leta. Umenunua shilingi ngapi? Milioni 10 bwana. Hebu leta kwanza milioni 1 niombe. Sasa anacheza na yule mwanamke alimwambia na Elia, nitengenezee nini kwa kwanza? Nusu chupa ya mafuta, kilo 1 ya unga, akala miaka 3 na nusu. Na mwanaume alikuja pale hana kijiko, hana sukari, hana unga, amekuja na maneno ya Mungu peke yake. Alikuja na nini Elia pale? Sema mwenyewe. Alikuja na nini? Maneno tu. Akamwambia mama, nitengenezee tangu iliyopikwa na unga nisiishi. Kilo lako unga iko, akamwambia iko katika ngozi na ndogo na kilo 1. Na wewe piga mzigo hapa, atamwambia mwenyewe. Utakulaje miaka 3 unga kilo 1 na nusu chupa mafuta? Hili ni akili mtu akikwambia wasomi hawaelewi hiyo kitu.
Miaka 3.5. Na mtoto yule alipokufa, yule mama akafufuliwa. Sasa mama amesema, jamani, kwa siri sina hiyo unga na sina hiyo mafuta, naomba uniache na sijui utumishi wako. Hajafa njaa yule mama, angekufa. Lakini amekaa na Elia pale, Elia kila siku anapiga ugali na jamaa hajaenda na unga wala hajaenda na sukari, amekuja yeye kama yeye tu.
Ongeza shangwe.
Sasa leo wale kina Yesu niko hapo, leo mwenyewe niko hapo. Niko hapa mimi hapa nashindwa tu kunitumia, niko hapa. Leo nikikwambia leta 500,000 hapo, unasema ah, ile ndio 500,000 kwenye akaunti. Leta! Tuone akaunti yangu imejaa hela. Hakuna mtu aliyefanya kazi ya Mungu akawa amefilisika. Lazima Mungu akuinue ili akupe upate kitu cha kumtolea. Na ndio hilo somo la Israeli tunalieleza kwamba asili ya kikwenu, mizimu ya mama yako, mizimu ya baba yako yanakufilisha. Kwa nini yanakufilisha? Inafika mahali umekuwa mtumishi, inakuangusha. Unajitenga na watu wenye nguvu ya Mungu, maana unajitenga na mababa ya kiroho, maana unajitenga na madhabahu yenye nguvu. Sasa baadaye unaenda kutaharuki, unaenda tu kushangaa shangaa, bado uendelee na baraka. Vitu vyote vibaya juu yako ni kwamba unamkubali nani? Shetani. Sasa utaitwaje Israeli wakati unamkubali shetani? Mkataa. Utaitwaje Israeli wakati mizimu ya kidole na kusimamia huku na huku? Wanakuambia usitoe sadaka, wanakuhubiria, wanakuambia bwana kwetu hatukaje, hatutaki matajiri, anakuambia kwetu hatutaki magari. Unanunua kiwanja hata ile njia ya kwenda na gari. Mtu anamwambia barabara iko nje kwa unasema ah, sisi hatuna haja na barabara, sisi tunataka tuna miguu kwenye nyumbani zetu. Umelaaniwa nini? Kiwanja ina barabara kwa sababu mizimu haielewani na magari. Mizimu haielewani na nini? Na magari. Mzimu ukisikia kuna barabara ya gari, anasema ah, funga hiyo barabara. Lakini wengine
Kwa hiyo unatakaje?
sio unataka hiyo nguruwe. Sio kazi yenyewe.
Nenda ukalale kama una blanketi.
Bwana asifiwe sana. Hebu sema leo lazima ubomolewe roho za kiasili zote, mizimu yote ya baba zetu, ya mama zetu, za mashangazi, ya ukoo, lazima ibomolewe. Sasa kiwanja kweli ina barabara, alafu unataka kupewa barabara, unasema sitaingia tena miguu. Wangapi walikuwa wanakataa barabara ya magari? Si mko wengi
Sasa kanisa nitalipeleka wapi?
eh?
Kanisa nitalifanyaje?
Mpigie Yesu makofi mbele. Makofi zaidi. Amen. Hebu sema hawataniweza kuanzia leo.
Hawataniweza kuanzia leo.
Kanisa nitawajaje?
Waambie nabii amesema hii mizimu yote inashughulikiwa. Mungu mwenyewe anataka kubariki, lakini wewe hutaki. Mtu anakuambia wewe bwana, hapo utajenga baadaye nyumba kubwa, unasema ah, mimi nataka miti tu, nataka nyumba yangu ya miti hapa. Sasa hutaki. Kataa hizo roho za umaskini, mizimu na hizo roho ambazo umepata baraka, inafika mahali unarudi nyuma, hautaki kanisa. Sasa hutaki kanisa kwa sababu gani? Sababu ya kukataa kanisa hauna. Ni mashetani unayakubali, unayakaribisha. Kataa. Walijua kwamba ukiendelea na kanisa utakuwa mtu mkubwa sana, utaheshimika sana, Mungu atakusimamia, utaendelea kubarikiwa, utaendelea kuinuliwa, nyumba yako itainuliwa zaidi. Mwingine ukimwambia vipi, wewe ulikuwa kwenye Israeli?
Unajua mimi nampenda nabii lakini siwezi kufika. Kwa nini? Kumbe yeye anaenda kufanya uzinzi wake. Sasa anaona nikija hapa nitaonekana. Sasa hii mizimu si yashtaki. Au kama unashindwa kunani kusimama, njoo niambie. Jumamosi njoo, kama jana nilikuwepo pale. Juzi nilikuwepo. Njoo niambie mzee, mimi nashindwa kusimama kwa sababu kila nikiokoka na zini, kila nikiokoka naiba, kila nikiokoka na hasira. Wewe eleza mambo yako. Hasa utayaficha mpaka lini? Ukimficha adui ni kwamba unataka kuendelea na adui. Mkatae. Haya maroho yakatae. Na utaona Mungu akiendelea kukuwekea mkono. Haleluya. Hebu mpigie Yesu makofi, makofi yale ya kinabii, yale ya kinabii. Makofi ya kinabii yanajulikana. Lazima watu wasimame wapige makofi na kukaa katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Amen. Hebu fikiria, hebu fanya hivi. Fikiria, hebu fanya hivi. Hebu sema nini kimenipa nimtukane nabii? Kwa sababu nabii hali kwako haendi kwa nini maroho? Yaani anakuambia mtukane nabii ili wakushushe.
Hivi nabii unakubali kabisa kwa eneo la watu kubomoa maboma? Unadanganya watu namna hiyo.
Ndio wadanganyaji.
Unawafundisha uchawi. Kubomoa maboma, kuharibu vitu vyetu, wewe nabii, wewe mfano.
Leo ni mwisho. Hebu pigie Yesu makofi zaidi. Kwa sababu shetani anajua ukishamtukana baba yako akirudi anajua kabisa ameshamaliza na kushika. Alafu ukishamtukana ndio wewe unatulia. Nimemtukana. Nimemdhalilisha. Sasa ukiangalia unapata nini? Hamna. Kwa hiyo asili ya baba yako yanakushughulikia yale mamizimu. Asili ya mama yako inakushughulikia. Kwa hiyo wewe mtu mmoja umewekwa katika, sasa unatokaje hapa? Bila nabii hapo utatokaje? Unakuwa mtumwa hapo katikati. Mizimu ya mama yako inakutambua kwa sababu umetoka kwenye tumbo la mama yako, yanakutambua yale mamizimu. Mizimu ya baba yako inakutambua kwa sababu ulizaliwa kwenye ardhi ya baba yako. Sasa amekuweka hapo katikati. Kama nyumbani kwenu mlikuwa mmejenga nyumba za makuti, wewe unashangaa unapiga plani ya makuti, unapiga plani ya makuti, unapiga plani ya makuti.
Makuti, makuti, makuti.
Nyumba ya makuti.
Makuti ni kwa wewe.
Unapiga plani, una shamba lakini hununui mbegu. Unataka kuchota mbegu kwenye gunia, hutaki kwenda kununua dukani mbegu ambayo imepimwa ili upate mahindi, ulime, uonekane umelima kilimo bora nzuri. Mamizimu anakuambia hapana, ukienda kununua ile pakiti moja 10,000 umedanganywa. Kumbe wao ndio wanakudanganya, utamaliza hela. Unaenda kuchota mahindi, sikiliza, unachota mahindi, unapanda mahindi yanaota kama vitunguu.
Unaona
Unasema hii shamba imeloga hii. Wewe bwana ndio unajiloga mwenyewe. Alafu unakuta Mswahili ameenda dukani amenunua pakiti shilingi 13,000. Pakiti moja amepanda hapo, amepata faida. Unasema huyu mtu ni mchawi nini? Hapana, ana akili inajatawaliwa na mizimu ya kikwao. Kwa hiyo maisha yako yakitawaliwa na mizimu ya kikweli, hata kupanda shamba hautajua, kuvaa hautajua, kula vizuri hautajua. Una 500,000 naenda kununua nyama 300. Hivi kweli ni akili?
Nisaidie, nisaidie.
Nyama 300. 300 alafu na 500,000. Kwani unashinda kununua nyama 60,000 ulete nyumbani kwako? Unanunua nyama 500 au 300. Wewe si nyama 300 jamani. Hiyo ni simu ya kumaliza wewe.
Nisaidie basi.
Alafu unaitwa Israel. Wewe
Kuja Israeli nanunua nyama 300 au 500, na nikikujua nitakufukuza hapa. Bora nikose waumini. Wewe usipige makofi.
Nimefurahia
Inatakiwa ukae kama ni Mwisraeli wewe. Ula vizuri. Kama mimi leo naweza kula nyama ya shilingi 60,000, wewe ni zaidi, mtoto nabii ni zaidi. Kama navaa vizuri, wewe ni zaidi.
Ongeza makofi na vigelegele.
Pokea kwanza hiyo mafuta ya kuwa zaidi. Pokea kwanza hiyo mafuta ya kuwa zaidi. Pokea hiyo mafuta ya kuwa zaidi katika ulimwengu wa roho. Sema nyumbani kwangu nitakuwa mimi zaidi. Nitakula vizuri, nitavaa vizuri, nitaoga vizuri. Haleluya! Hebu piga makofi katika jina la Yesu. Pokea hiyo zaidi. Pokea katika jina la Yesu. Pokea kwa uwe zaidi katika ulimwengu wa roho. Pokea uwe zaidi. Pokea uwe zaidi. Haleluya!
Shetani anakubali unakuwa ni mtu wa matatizo kila siku. Sasa wewe mwenyewe unaleta matatizo, nyama 500, nyama 300, alafu na 500,000 hapo ndani. Sabuni ya kuogea hutaki inainukia. Nasema hata bibi yangu alikuwa anaogea sabuni ya magadi. Bibi yangu shangazi. Oh, Mungu wa Israeli, hebu tutoke huko. Kitu kinachosababisha unakata tamaa, haukai kama Mwisraeli. Kaa Mwisraeli, kaa Mwisraeli. Hamna Mwisraeli mwenye shida. Mafuta hutaki kununua, una 500,000. Lakini mafuta mboga ndio unajipaka. Hiyo ni heshima gani hiyo kwa Mungu kweli? Mungu akiona hiyo vitu hakutapendi. Unakanda, unaleta mafuta ya alizeti, unapikia pilau, haya ya kujipaka, unakuja kanisani. Utanuka wewe. Mimi nakwambia utanuka, nakwambia. Hutaki mafuta ya marashi kwa sababu mama yako alikuwa hataki, naye ni makaranga tu anajipaka. Kataa, wewe kaa kama Mwisraeli. Kaa kama Mwisraeli. Hebu sema mimi ni Mwisraeli.
Hujashangilia makofi na vigelegele. Makofi ya kinabii hujashangilia. Makofi ya kinabii hujashangilia. Hujachapa makofi ya kinabii. Watu watatu washangilie makofi ya kinabii. Watu wanne. Wachaga washangilie. Wamasai washangilie. Watu wa Kibosho washangilie. Watu wa kule Babati washangilie. Singida yote, Manyara yote, Kigoma yote.
Hebu mwambie jirani yako, sitakubali shida tena. Anayemkubali shetani kumtawala ni wewe, kwa sababu unakiri udhaifu, kwa sababu ya asili na kusumbua asili yako, kuzaliwa kwako. Mama yako tangia kuzae hajawahi kupiga pasi nguo, yaani anafua anatundika, anakunguta unavaa, na wewe ni hivyo hivyo. Ununue hata pasi, hauna pasi. Sasa umebarikiwa na Mungu hapa, tunataka ubadilishe mwenendo kama mtumishi alipofundisha Baraka. Maana yake alikufundisha kuwa Mwisraeli. Na ndio maana Yakobo akaambia wewe nani bwana? Ah, mimi Yakobo. Basi kuanzia leo utaitwa Mwisraeli. Kwa sababu Mungu aliona alikuwa na asili yake, na hilo jina lisingemfanikisha majina mabaya. Hebu simwambie jirani yako, toka kwenye maeneo ya kiasili.
Udumae kwenye maisha ni kukiri udhaifu. Kataa.
Na kuambia biashara yako itainuka sasa. Biashara yako itainuka sasa. Narudia tena, biashara yako itainuka sasa.
Wanaopokea washangilie.
Kazi yako itainuka sasa. Tajiri atakuongezea mshahara.
Amen.
Amen.
Tunaye. Kulikuwa na mtu mmoja aliniambia kwamba wazungu wakija nyumbani kwako uvae vibaya ndio atakupa msaada. Sasa nikamwambia mimi nivae vibaya au unajizungumzia mwenyewe? Akaniambia nilikuwa nakueleza tu mtumishi. Nikamwambia mzungu, yaani kuna vichekesho mimi namwambia mtu anaweza kukuletea story alafu kavaa magunia. Ukija kuvaa magunia baadaye ukija kushtuka umemalizwa. Nikamwambia kwa hiyo unataka mimi nivae vibaya? Akaniambia sio wewe, wewe hujawahi kuvaa vibaya. Anataka tuvae vibaya ili tupate msaada ya mzungu. Nikamwambia kuna zaidi ya mzungu, kuna mzungu ndio mzungu. Mimi nikamwambia nataka mzungu akija kwangu ale vizuri, nivae vizuri, aone nimevaa vizuri. Sasa wewe unataka mimi nivae vibaya alafu mzungu anipe hela ndio nivae vizuri, utapendezaje kwa hela kwa zima?
Una kazi, unapiga rangi kucha kwa hela kwa zima. Siku rangi ikiisha kwenye kucha, alafu hamna mtu wa kukuazima tena hela, hujakwisha hapo. Hebu mtegemee Mungu peke yake atakusaidia. Wangapi watamtegemea Mwenyezi Mungu mwenyewe? Kwa nini tunakuonyesha Askofu anakueleza hii njia ni nzuri ili ufuate Mungu.
Kwa hii njia?
Nabii anakueleza hii njia ni nzuri ufuate Mungu.
Sasa nikamwangalia huyu jamaa nikamwambia, kwa hiyo na wewe utakuwa vibaya. Alafu nikamwambia wewe, hebu okoka. Eti uvae vibaya ni mzungu aje kukupa msaada. Sasa nikamwambia mzungu mimi akinipa dola 100 ni shilingi ngapi? 200,000. Nikamwambia kwa hiyo nikavaa vibaya niwe kichaa kwa sababu ya 200,000.
Mtu anaweza kukuletea story, kumbe ni shetani anakuingiza kwenye matatizo.
Wewe kama unanipa hela na nimevaa vizuri ni hivi hivi. Nimevaa vizuri, wewe nipe hela kama unanipa. Kama hamna basi Mungu hajasema. Bwana asifiwe sana.
Wangapi wanaambiwa hivyo? Wale mko hapa.
Kwamba mvae vibaya, watoto wenu wadhaminiwe, sijui nini. Vaa baba vizuri. Shetani anakudanganya.
Vaa vizuri, nenda.
Mnanisaidia? Hamna basi. Mungu atanisaidia. Hiyo masharti ya kuvaa vibaya na kuwa mchafu hivi, nikasema mbele ya Mungu. Nikamwambia hivyo wewe. Nikamwambia wewe umechanganyikiwaje? Kumbe ndio maana unakuwa mchafu hivi. Alafu nikamwambia wazee, naomba tafadhali ukija onana na viongozi, usije moja kwa moja.
Ana mafundisho mabaya. Vaa vizuri, kiri kwamba Mungu wangu atanishindia. Hata hajafanya leo, lakini ataitwa Mungu tu, atakuwa Mungu tu.
Ongeza shangwe.
Hata hajafanya, ninaamini atafanya saa yote.
Hauamini? Kwanza leo amini. Usikubali asili yako kushughulikia. Usikubali. Ukiona na umeshika unapata pesa alafu unasikia kuambiwa toka kwenye madhabahu, kataa. Hiyo ni asili na kushughulikia. Yaani mamizimu anafanyaje? Anataka kwenda kuua ile utajiri wako. Na ukishaua utajiri basi. Leo nikikuombea hivi unakubalika na kila mtu.
Shamba makofi na vigelegele zaidi.
Wangapi niliwaombea wakakubalika? Yaani Ulikuwa kabla hujaombewa ukisimama hivi, mbona kaka dada tu kweli au kachawi nini akafai. Haya, leo nimekuombea, ukikaa mbele ya watu watu wanakupenda tu. Mama fulani usiondoke bana, kaa kidogo. Nifanye biashara kidogo. Yaani umekuwa nyota. Hebu mtu mmoja niambie kwamba yeye alikuwa anakataliwa kiasi gani. Leta mic. Roho kukataliwa tu kikuingia wewe umekwisha. Amen.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Baba, mimi nilikuwa nakataliwa mpaka na ndugu zangu. Hata wakiwa na sherehe hawanialiki, hawaniambii chochote, lakini sasa hivi mimi ndo wa kwanza.
Haleluya! Hebu mpigie Yesu makofi kwanza. Wanasema tajiri kwa wapi? Wanasema tajiri? Lakini hebu fikiria, mara ya kwanza hicho kipengele usisahau, andika kwenye diary yako. Mara ya kwanza hawakutambui. Mara ya kwanza hawakualiki. Ni kwamba wewe ulikuwa umeshazikwa, maisha yamefanyaje? Yamezikwa. Hakuna mtu anayekuona wala kukutaka. Karibu.
Lakini sasa hivi baba wananipenda
wenyewe.
Ndio.
Wanataka
Wanaenda kwenye sherehe wananiambia naomba tusindikize. Ndio baba.
Piga makofi na vigelegele kwanza hiyo. Umeona hiyo? Kwamba alikuwa hatakiwi. Sasa amekuja hapo kwa nabii, nabii akamwonea huruma akamwambia utakiwe basi. Utaitwa Israeli. Utaitwa nani? Kama unaitwa nani fulani? Sasa utaitwa Israeli. Kuna mwingine amenyosha kule. Haya, haya, nimekubali. Hautakiwi. Utapataje baraka? Na hutakiwi na watu. Leo unatakiwa kwa sababu kuna mtu amekuwekea mkono. Mungu amekuja juu yako. Usitengane na huyo Mungu, nenda naye. Karibu. Amen.
Yaani baba, mimi nilikuwa nikitokea barabarani kama kuna watu wako mbele, nikifika karibu yao wanatawanyika, wananikimbia Wote.
wote.
Nikawa najiuliza nina nini, nikawa nasema labda nikienda tena nikikutana na watu wanakimbia. Lakini nilipofika kwa nabii niliombewa ile roho ya kukataliwa ikaondoka.
Sasa hivi
kila mtu ananipenda baba.
Anakuhitaji, si ndio? Hiyo yenyewe watu kukuhitaji ni hela. Hebu sema mimi mwenyewe ni pesa. Yaani wewe mwenyewe ni pesa, wakikukubali, watu wakikukubali, wewe ni pesa. Hapa sasa hivi nilisimama hapa nikaona kuna binti yangu mmoja ameniwekea hapo hela nyekundu hapo. Mnajua nyenye hela nyekundu ni kubwa kidogo. Kaeka hela nyekundu, si ndio hivyo? Yaani mimi nimesimama tu hivi akasema, akaniangalia, nimpe nini baba huyu? Amependeza namna hii, ana maneno yenye nguvu. Hebu ngoja kwanza ili lile lekundu ili. Na wewe unapomkubali nabii wa Mungu ndivyo utakubalika na mataifa yote. Watakuona wewe unafaa. Unapoleta sadaka yako hapa, ndivyo Mungu anavyoita mataifa, wanakukubali. Kila mtu atakukubali. Hebu pita hapa mbele yangu, kila mtu atakukubali. Msigongane, pita hivi, unapita hivi. Pokea kukubalika. Pokea, msiniguse. Pokea, pokea. Watu ambao wanakataliwa, pokea, pokea. Pokea, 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 pokea. Wale waliokukataa, haya pokea, pokea. Pokea. Haya, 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 baadaye tena. Amen. Hebu sema leo lazima nikakubalike. Huyu hapa atakubalika leo. Huyu hapa. Umeona huyu? Amekubalika. Amen. Unapoombewa na mtumishi mwenye kibali ndivyo na wewe unakubalika. Unapoombewa na mtumishi viatu vimeisha, oh, ajiandae viatu kuisha. Kuisha. Kuisha.
Ezekiel 16. 16 kwanza mstari wa 3. Sikiliza hiyo ambayo ndio itaanza kutapisha watu. Leo tuna kazi ya kutapisha watu. Unaumwa kifua, una nguvu za giza, zote zitatoka. Ezekiel 16 mstari wa 3. Usema Bwana. Bwana asifiwe sana. Kuisha. Ukiombewa na mtu aliyokubalika, lazima na wewe ukubalike. Utatembea na kibali cha madhabahu. Wewe unafikiri kwa nini wanakukubali? Wanakukubali na wanakupa pesa. Wewe mwenyewe ni pesa hapo ulipo. Unakuta tajiri anatukana watu wengine wote, lakini akija kwako anakuheshimu. Mzee, unajua nakupendaga sana. Ujue kibali kinafanya nini? Kazi. Mara umesogea kwa mtu ambaye hana kibali, umeondoka kwa mtu ambaye hana kibali, unaanza kunyanyaswa kwenye kazi. Unakutana na tajiri, umewekewa mkono, tajiri anakuangalia na kuambia nitakupa hela bana. Unajua hiyo madhabahu ni nzuri. Nitakupa nini? Anawatukana wengine wote, akifika kwako saluti, anakuwa mpole. Mpaka wengine wanasema jamani, huyu baba ni mchawi, amemloga huyu tajiri. Ha, kibali hiyo.
Chapa makofi na vigelegele.
Na mimi nasema kama mmeajiriwa, nataka mshike hizo kazi kama za kwenu. Za kwenu. Pokea kazi yako kabisa. Kaa hapo, kaa hapo, hakuna wachawi atakaye kuweza. Hiyo kazi ni ya kwako. Tajiri atafikiria kukukabidhi kabisa. Waliokutegea uchawi hawatakuweza katika jina la Yesu. Woo! Hey. Haitembei nini? Ukisikia kelele nenda. Inua mkono wako, sema mimi nitatawala kwenye hiyo kazi yangu. Huyo tajiri sasa anikabidhi hiyo kazi yangu, itakuwa ni ya kwangu. Hiyo kazi ni ya kwangu. Haya, pokea kazi yako kwa jina la Yesu. Huyo tajiri hana kazi na wewe tena, anakukabidhi. Haya, pokea katika jina la Yesu. Hiyo duka ni ya kwako. Haya, pokea hiyo duka ni ya kwako. Hata siku inauzwa hiyo duka utauziwa wewe. Pokea